Mkongwe Mgiriki alikuwa anaitwa Plato alishawahi kusema kwamba maamuzi mazuri ni yale yanayofanywa baada ya kuelewa uhalisia au facts. Na tumewaita leo hii kwa sababu tuna bidhaa ambayo ni njema sana, Watanzania wote kwa ujumla wakaweza kujua. Leo hii kampuni ya michezo ya kubashiri ya Sokabet tunazindua huduma ya kubashiri bila bando au kwa kutumia USSD. Na ni dhahiri kabisa kwamba watu wengi hawapendi kubashiri kwa kutumia internet au bando, na inatokea mara nyingine kwa sababu labda ya ufinyu wa bando au vile vile mtandao uko chini na vitu kama hivi hapo, lakini mwisho wa siku unakuta mtu anakosa nafasi ya kuweza kujishindia pesa kutoka Sokabet. Kwa hiyo sisi tumetatua changamoto hiyo kwa wale wateja wa Vodacom, Tigo, Halotel pamoja na Airtel. Kwa hiyo kuanzia leo unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 35 na ukaamua ushindi wako. Na haya ni baadhi ya maswali ambayo unaweza ukawa unajiuliza kuhusiana na huduma hii. Swali la kwanza, je, ni lazima nifungue akaunti mpya au naweza nikatumia ile ile nilionayo? Kwa hiyo kama laini ya simu uliosajilia Sokabet hapo awali ndio ipo kwenye simu muda huo na unataka ubeti bila bando, basi ukibonyeza hiyo nyota 149 nyota 35 unachagua lugha kisha nakupeleka moja kwa moja kwenye michezo. Lakini tofauti na hapo ukibonyeza hiyo nyota 149 nyota 35 basi utachagua lugha na kisha utatakiwa uingize namba ya simu ili uweze kujisajili. Swala la pili, ninawezaje kuweka pesa kwenye akaunti ya Sokabet ili niweze kubashiri bila bando? Kuweka pesa ni rahisi sana. Unachotakiwa tu ni kuingia kwenye menu ya malipo kulingana na mtandao unaotumia, na kisha utachagua lipa bili na utaweka 335757 au 335757 kama namba ya kampuni, na kisha unaweka namba yako ya simu kama namba ya kumbukumbu. Unamalizia na kuweka namba ya siri, umemaliza. Na kama mtu anataka akuwekee pesa, mtu mwingine anataka kuwekee pesa, basi rahisi tu. Atakachofanya ni kwamba kwenye malipo kule kwenye kumbukumbu aweke namba yako, sio namba yake, na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo sasa hivi wateja wetu wana uwanja mpana sana wa machaguo wanapotumia huduma za Sokabet. Kwa hiyo unaweza ukachagua hii USSD kutumia bila bando, au ukaendelea kutumia tovuti yetu ambayo ni www.sokabet.co.tz au application yetu. Lengo ni kumfikia kila mmoja wetu, kila mmoja afurahie huduma tunazotoa sisi Sokabet na aweze kubeti au kubashiri kistaarabu. Na Sokabet ndio kampuni pekee ya kubashiri Tanzania yenye watoa huduma wawili katika tovuti moja. Tumeboresha tovuti yetu. Tuna muonekano wa zamani ambao ulikuwa unafahamika kama Bet Solution wa zamani, lakini tuna muonekano mpya unaoitwa Altena. Kwa hiyo ni wewe tu unajichagulia. Altena inaweza ikawa ni chaguo la wengi kwa sasa hivi, na tulichagua sisi, tuliamua kuongeza kwenye tovuti yetu ya Sokabet kwa sababu unaweza ukabashiri hata kama mtandao uko chini sana, yani uko slow, uko E pale. Lakini vile vile inakula bando kidogo, kisoda, bando tone, na vitu kama hivi hapo. Lakini vile vile unaweza kubashiri kwa kuanzia shilingi moja ya Kitanzania, kitu ambacho unakuta kwa awali wale walikuwa wanatumia Bet Solution walikuwa wanashindwa kwa sababu kule unaanzia shilingi 500 na vitu kama. Lakini vile vile kwa wale wanaopenda hii kubashiri, unaweza ukahifadhi mkeka wako au ukasave au ukabuku, alafu ukaja ukabashiri baadaye, au hata ukashare kwa rafiki yako. Kwa hiyo nawasihi watu wajisajili Sokabet na waendelee kutumia huduma zetu, maana sisi tunahakikisha kwamba huduma zinakuwa ni bora. Ni wewe mwenyewe tu ujichagulie, uji moto, bakuli moto, jichagulie mwenyewe.
Kwa hiyo ni namna tu ya kuamua wewe kuchukua pesa yako. Achana na wale UEFA kwa sababu wao wana pesa yao kwa mechi tu inavyochezwa. Wewe namna yako ya kuchukua pesa ni kubashiri vizuri. Hiyo ndo namna yako pekee. Na watu wametengeneza haya majukwaa ili kila mtu awe sehemu ya mchezo. Kila mtu awe sehemu ya mchezo. Unakula, unatoka pale, timu yako imeshinda au imefungwa, lakini una furaha, una kitu mfukoni. So nawapongeza sana Sokabet kwa namna moja au nyingine. Na napenda tena kusema kwa mara nyingine, hili ni jukwaa sahihi kwa sababu kama ambavyo umetoka kumsikia bosi wetu hapo anavyoelezea machaguo ambayo yapo, bonuses ambazo zipo na Urahisi wa kutumia website yetu ama app yetu na vitu vingine vingi sana, tunasema vina complement urahisi wa kushinda kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nisiseme mengi sana. Nakutana na watu wengi sana ma DM huko, ma inbox, watu wanapiga simu, wanashukuru namna ambavyo Sokabet wamekuwa rahisi, namna ambavyo wamekuja na options ya share. Mimi naweza nikatengeneza mkeka wangu nikampa brother hapo akaingiza code akatoa, akampa mtu akaingiza code akatoa. Kwa hiyo tumekuwa tukisafiri kwa aina hiyo. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri. Karibuni sana Watanzania kwenye Sokabet. Ni sehemu ambapo umeruhusiwa kuamua ushindi wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasemaga ukubwa dawa. Brother bwana hapa tupa tupa kaongea karibia yote. Imefika mahali bwana mashabiki nao tule vya kwetu bwana. Mimi bwana nashabikia mpira, ninavyojua Manchester ilivyokuwa mbovu. Usiniambie kwamba ni kibeti under 1.5 haitoi. Naijua kabisa. Na uzuri majuzi hapa ama nini, ukifuatilia Instagram page zetu, sometimes waka tunatoaga tips, nimekula bwana. Chelsea mwenyewe nimembetia kipindi cha kwanza trade draw. Mmeona wenyewe. Kwa hiyo yani ninyi mdau mzuri wa Sokabet, na hii ya kutumia USSD imekuwa ni nzuri zaidi kwa sababu sio tu sisi wenye smartphone, mpaka wenye vitochi vile unaweka zako mkeka unakula, maisha yanaendelea. Sasa sisi tunafaidi bwana. Wewe kama hutaki kufaidi na sisi sawa, utafanyaje? Si ndio umeamua uwe hivyo. Lakini karibu Sokabet, huku ndipo ambapo mabingwa tunapatikana na kila siku tunapata kula mikeka yetu. Fuatilia Instagram zetu, tunatoaga tips mbili tatu. Tukifeli usitulaumu kwa sababu ni michezo ya kubashiri.
Kwema wazee, mbona mnanikaushia? Kama kawaida wananiita Wong Lee 640, jina pekee lenye herufi na namba. Na watu waliobahatika kuonana na mimi kutoka mtaani wananijua, wakiniona mimi namaanisha nini. Hii ndio pesa ambayo inatembea kutoka Sokabet. Na nimetumwa daima nitakapokuwa mimi basi nikufikishie ujumbe kuhusiana na pesa. Wanangu wa mtaa, sisi tunakuletea huduma pekee ambayo inaweza kukufanya sasa ukacheza bila internet. Yaani nyinyi hapo wanangu wenye vibabasele, najua mnanielewa. Vibabasele visimu fulani havishiki internet, havipandishi 3G wala light. Yaani wenyewe unaweka tu mkeka wako kwa kisimu chako hiko hiko kidogo ambacho nakitumia kwa kupiga na kutuma text tu kawaida, ina WhatsApp wala Instagram. Lakini yote ya yote tunakukumbusha kwamba hii ni Sokabet. Kwa shilingi moja tu unaweza ukaweka limkeka lako mpaka la milioni kadhaa huko huko kwenye kibabasele. Ni mimi hapa ambaye naendelea kukukumbusha kuhusiana na hili swala, lakini utakapobofya moja nyota 149 nyota 35 basi inaweza ikawa fursa hata kama hauna mtandao ukabeti na Sokabet. Wananiita Wong Lee 640, jina pekee lenye herufi na namba. Pesa yako ninayo mwanangu, cheza sasa na Sokabet.
Fresh.
Mtasalimiwa leo na wote. Tunashukuru nyinyi kwa kufika hapa. Naona walionitangulia wameongea vitu vyote, niliandika, nilikuwa nimemention vitu vingi sana hapa. Naona wamepita navyo vyote. Sasa nitakuwa muongo, maana nitapita mule mule walikopita wao. Kikubwa ni kukazia tu. Sasa hivi tuna beti.
Sasa hii haleluya.
Haleluya. Si salamu ilikuwa naanza nao. Kwanza karatasi yangu inakuhusu nini? Tunaweza kubeti bila kuwa na smartphone. Ni kitu kikubwa, ni kizuri kwa wenzetu ambao walikuwa na miss na kuona tu soka beti kwa watu. Kwa hiyo sasa hivi nao ni muda wao wa kubeti. Yaani hamna tena kuhangaika. Hii soka beti ni kwa ajili ya watu wote wote. Huku ndo mabingwa walipo, si ndivyo ulivyosema?
Ndio hivyo nilivyosema.
Mimi sio mwongeaji sana. Lakini tukibonyeza ile menu pale nyota 149 nyota 35 reli, tuna beti bila kuwa na smartphone.
Haleluya.
Ndugu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kufika.
Ndugu waandishi.